Okay, mpenzi mfuatiliaji wa tutorial zetu kutoka Maimary Pro, leo tutajifunza jinsi gani unaweza ukatengeneza vector text ndani ya Adobe Illustrator. Utafungua new project kama tulivyokuwa tunajifundisha mara ya kwanza. Baada ya hapo, mimi naacha tu ni create background yangu kama hivi. Kwa hiyo nita create background yangu kama hivi. After that, hakikisha kwamba color unachagua yote tunayopenda. Mimi nimechagua tu hiyo yote tu. Baada ya hapo nitachukua text tools yangu kwa ajili ya kuandikia. Kwa hiyo nitaandika tu neno lolote kama hivyo. Nitaandika neno love. Nimechagua font zinaitwa Myriad Pro ambazo zipo kwenye regular na size yake, font size yake ni 400. Baada ya hapo nitaweka kama hivyo. Hakikisha kwamba kwenye layer zangu nipo na layer ya background pamoja na love. Kwa hiyo hii ya love naenda kwenye edit na copy, nikimaliza kucopy na paste. Kupaste tushafundishana tayari, nimeeleza nyuma. Hakikisha kwamba kama umekosa mafunzo ya awali kabisa ya Adobe Illustrator, unapitia tena kwenye playlist ambayo ipo ya Adobe Illustrator. Okay, baada ya hapo nita paste in front kama hivyo, maana yake nimepaste mbele. Baada ya hapo hii ya kwanza nitailock. Nikisha kuilock hii ya chini, nitachukua hii ya juu. Hii ya juu sasa nitakachotakiwa kukifanya, nita right click then nitaitoa kwenye text na kuifanya kuwa ni object. Kwa hiyo nita create outline. Nikisha ku create outline, sasa hivi tayari ishakuwa ni object, then nitai ungroup. Baada ya kui ungroup, maana yake nina uwezo wa kucheza na yoyote kati ya hizi. Kwa hiyo naamua kucheza tu na O hii hapa. Au unaweza kucheza na herufi zote, au unaweza kucheza na herufi yoyote utakayoipenda. Baada ya hapo nitaingia kwenye effect kama hivi, then kuna sehemu imeandikwa sketch, utachagua kitu kinaitwa notes pamoja and paper. Ukichagua note and paper utakuta imekaa kama hivyo. Kwa hiyo hakikisha image balance yako iko hivyo, grind yako iko hivyo, pamoja na relief yako iko hivyo. 25 12 kwa 11. Baada ya hapo unaingia kwenye object, unatafuta kitu kimeandikwa expand appearance, uta expand kama hivyo. Ukimaliza hapo, hatua inayofuata utaingia kwenye window, alafu utakuta kitu kina panel moja inaitwa image trace. Utaingia hapo wakati ambapo tayari umekuwa selected layer yako. Kwa hiyo kitu cha kwanza mode yetu utaichange, itakuwa grayscale. Scale yako inatakiwa kwenye kwa gray scale. Baada ya hapo path yako utaiweka 100 na kona yako utaweka 100. Baada ya hapo unachotakiwa kukifanya, utatakiwa upunguze noise. Mimi naweza kuweka tu noise yangu ni 4. Baada ya hapo nita ignore white, uta tick, then uta trace kama hivyo. Ukimaliza ku trace kama hivyo, tunachoenda kukifanya sasa, tuna expand. Kuna neno limetokea expand, au hata kama huja expand lakini hakikisha kwamba unaingiza kitu kinaitwa color. Mimi naingiza gradient. Nimeingia hapa nimechagua any gradient, na kwa hiyo nitachagua tu rangi nyingine kama hivyo. Baada ya hapo nitaiangalia imetokea vipi. Itakuwa inaonekana kama hivi. Baada ya kuonekana kama hivi, ninachotakiwa kukifanya nitaichagua hii kama hii, na hapo nitaingia kwenye effect, nitachagua kitu kinaitwa distort pamoja na transform, pucker and blot. Nitachagua kama hivyo, na nita preview ili nione. Hakikisha kwamba utaweka fidha ambayo pocket ambayo wewe wenyewe umeiona size yako. Kwa hiyo mimi na wewe tunaweka tu yoyote ambayo wenyewe umeiridhi. Wakati una preview ndo utaona hii imetoka vizuri au imetoka mengine. Baada ya hapo ukizoom utaona sasa hivi neno lako linaonekana kama hivyo. Hapo tayari umetengeneza kitu kinaitwa vector.